Mbele leo wana team Prezzo tumefika asubuhi, tuko maeneo ya Mombasa, mahali kunaitwa Bamburi Verscon 1. Nimekuja sasa kumalizia kazi yangu ya perimeter wall. Mouldings tulimaliza kila mahali, nyumba yenyewe tulimaliza moldings, so nimekuja kumalizia perimeter wall. Ukiangalia nilikuja na hii dinga yangu, tulitoka Kitengela saa 4 ya usiku tukafika 6, nilikuwa nimefika kazi. Mungu amenitendea makubwa na mema ndani ya maisha yangu. Tulikuwa tunateseka sana, yaani tunatoka usiku unafika site kitu saa 3, na mimi sitakangi hivyo cause niliamua kujituma na nikaona eri hii kazi nataka kama ni clients tuwafikie kila mahali na ni mapema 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 ndio best, cause mi kazi yangu natakanga kuanza asubuhi na mapema, by saa 8 saa 9 namaliza kila kitu, ndio tuende tu relax tupumzike, kesho yake tuanzie kazi. So mambo iko sawa huku Bamburi. Kitu ya kwanza mi venye nilikuja hapa Verscon 1, ilikuwa on Sunday venye tulipatana na huyu client, aliniambia, "Prezzo, moldings yako ni safi. Wacha kwanza moldings, nataka unichagulie rangi mzuri enye nitakuja kuweka kwa hii nyumba yangu." Kitu ya kwanza niliangalia mchanga huku nikapata ni clay soil, na clay soil nikamwambia hii hata hatutabishana na watu, hata utang'ang'ana, umefika. Nataka tuweke light grey na tuweke whitish, cause hiyo itaingiana sana na hii mchanga huko, cause ni clay. Na mwenyewe ukiangalia kule tumeweka light grey na white, kazi iko sawa. Hata nimefika asubuhi mi kupatana na client akaniambia, "Prezzo, mi siongei mengi na wewe, we ingia site tupatane jioni." Yeye amejipa shughuli, yani anafurahia kazi yangu. Na kuna kitu nilisema, mtu anajua mambo yake aongeangi sana. Ukiangalia kazi enyewe ndio inajiuza. Hii ni kitu hata ukiangalia na wewe mwenyewe. Kitu ya kwanza ile nimefika huku nimepata clients kama watatu walikuwa wamenisubiri, walikuwa wanajua nakuja hapa Verscon 1. So namalizia kupanga kazi yangu nichomoke mimi mwenyewe niingie hapa Nyali. Watu wa Nyali nataka kuingia hapo, kuna nyumba kadha wa kadha nataka kuona zinataka kufanyiwa moldings. Watu wa Mombasa kweli hii kazi imenikumbali huku Mombasa. Kitambo walikuwa wanasema watu wa Mombasa ndio wanajua kufanya moldings. Prezzo ametoka kule Kitengela huko tunakaa na Wamasai. Ile soko anasema iko na vumbi mingi Kitengela, mi naishi huko kwa vumbi. So mambo iko sawa, ukiangalia nyumba imechomoka. Na msisahau kazi yetu ni countrywide, tunazunguka kila mahali Kenya mzima, na saa hii sasa nawafikia kila mahali, hakuna kukaa. Saa hii watu wa Narok, wa Masai mpo, tupo. Kuna kazi yangu inaendelea kule Narok, bado niko na kazi inaendelea kule Rimba, Rongai, na bado still tuko hapa sasa Mombasa. Nimekuja kumalizia perimeter wall na baadaye mtakuja sasa tuende hiyo nyumba yote round, ndani nje, perimeter wall, muone kila kitu. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu akiwa mbele. Nimekuja sasa kumalizia perimeter wall. Perimeter wall, na usisahau niliwaambia moldings mi naekanga pattern kulingana na venye umejenga nyumba yako. Hii nyumba ni flat roof, na ukiangalia moldings zangu si complicated, very simple and unique. Angalia madirisha ni aluminium. Mwenyewe ameweka tu madirisha ya white aluminium, kioo ni one way. Na ukiangalia hiyo molding venye imeingiana ni kama kitu ilibebwa ikakuja kufiksiwa hapo, ikakuja kuwekelewa kule. So kazi yangu iko sawa. Na kitu ya kwanza kama unataka usucceed kwa hii life, kitu ya kwanza wewe jiamini na kazi yako. Prezzo, mimi nafanya kazi ya molding, mimi nimejiamini na hakuna siku hata moja utakuja hivi uone kazi yangu useme hii nyumba imefanywa kazi mbaya. Kila mtu akipita hapa anasema kazi iko sawa. Hata kazi ukiangalia iko sawa. Wacha kazi ijiongelelee, si mimi kuongea mengi. Kwanza ingia hapo YouTube najiita Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. Tupatane pale TikTok najiita Prezzo Logistic Mouldings. Ingia Facebook najiita Prezzo Logistic Mouldings. Pia niko na website najiita Prezzo Logistic Mouldings. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu akiwa mbele. Watu wa Mombasa, kujeni muone maneno ile tumefanya huku Mombasa. Msikuwe mnasema sisi ndio tunajua urembo wa Kufanya moldings hakuna kitu, mambo tu ni polepole, tunasonga tu polepole. Mungu atuongoze, tutafikia kila mahali. Mi nikienda kila mahali nifanye kazi yangu, lazima watu wa comment wanasema kweli hiyo nyumba imefanywa kazi mzuri. Nikiingia Runda anasema kazi iko sawa, nikiingia Karen kazi iko sawa. Na hii kazi yangu si kusomea ama nikafunzwa na mtu, hii ni gift, hii ni talanta kutoka kwa Mungu, si kufunzwa na mtu, na nimefunza wengi. Ngojee sasa like 2 weeks mtaona ile kazi tutafanyia hii perimeter wall, muangalie model zetu, tutawaletea tena hii video. Na usisahau namba yangu ya simu ni 0726675694. Tunatembea kila mahali Kenya mzima, tunawafikia. Sahii tuko na gari yetu, pana team Prezzo kuwafikia kila mahali, hata mkituita Bungoma, Busia, hata muniite kule Amerika, na kuja na chopa tulandi pale tuwafanyie kazi mzuri. Hiyo ndio tunajua sisi, Mungu mbele na kazi mzuri. Hayo yengine wache tuyaachie Mungu. Bye bye.